Watu 19 wakiwemo watoto 9 wamefariki dunia baada ya kuungua moto kwenye kitongoji cha Bronx mjini New York nchini Marekani. Mkasa huo ulitokea Jumapili na unaelezwa kuwa ni tukio baya zaidi na mkuu wa zimamoto mjini humo kutokana kwa miaka ya hivi karibuni. Mshauri mkuu wa meya wa New York, Eric Adams, amethibitisha vifo hivyo wakati ofisa mmoja wa jiji ambaye hakuruhusiwa kuzungumza hadharani amethibitisha kutokea vifo vya watoto hao. Dazani ya watu pia wanasemekana kujeruhiwa wakati moto huo, huku wengine 13 miongoni mwao wakisemekana kuwa katika hali ya mahututi. Idara ya moto ya New York inasema zaidi ya wazima moto 200 walishiriki kuzima moto huo kwenye vyumba vya makazi vya Twin Park. Mkuu wa idara ya zimamoto New York, Daniel Nigro, wakati akizungumza na wanahabari amesema wazima moto walipata watu waliokufa katika kila ghorofa ya jengo hilo lenye ghorofa 19, wengine wakisemekana kuangamizwa na moshi mkali. Nigro amelinganisha mkasa huo na ule wa mwaka 1990 kwenye klabu ya Happyland ambayo uliua watu 87 baada ya mmoja wa wateja kuwasha moto kutokana na kufukuzwa kutoka kwenye klabu hiyo baada ya majibizano na mpenzi wake. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mo info mo update ambaye nakupa update mbalimbali.